Kwani wewe vipi? Eh? Babako mzazi huyu. Babako si Kobisi uko nyuma. Mfuate Kobisi, ambie Kobisi nitakupeleka hospitali, mpeleke hospitali. Mbona shobo kushobokea baba zatu vipi? He?
Yaani nyie hamjielewi.
Wacha we. Ila Zena anajielewa. Mji ulivyokuwa mtamu, kaenda huko zake Ruangwa huko.
Mwadau,
Ha? Nini?
utajifunza kulitoa jina la mamangu mdomoni mwako.
Cholo, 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 cholo. Amani, Amani. Ewe njoo mtoto. Unaleta ujinga hapa. Hapo cholo tusahau.
Alafu nyie mnajiendekeza sana na imani zenu za kishirikina.
Wewe, cholo, cholo.
Alafu nyie wanawachekea sana humu ndani na imani zenu za kishirikina.
Siachie. Cholo, umenikata bima yangu ya afya, si ndio? Unataka kumtoa mimi uhai wangu, si ndio?
Nimeikata sasa kufa. Kufa tuone.
Ah, wewe umetumwa na achari, umetumwa na achari, si ndio?
Cholo!
Umecholo, nitakupasua, unanijua. Hebu niachie bwana, usinishike shike.
Cholo! Nini sasa unafanya hivi? Babu yako anazidi kulia kwa kelele hizo unazozifanya huko nje. Au unadhani hii itampa afadhali?
Sasa naenda kuchukua simu yangu. Nikirudi babu hospitali na Auntie Chiko atatukuta huko huko.
Ndiko haya nenda.
Nyie ni watu gani msioelewa?
Mbona msichana mtoka? Mavi mkubwa ni mbwa wewe. Mtoto wa nje ndoa wewe. Laana tulai, ujinga. Unanitoa ili wewe, umetumwa na wanga mje kunimaliza ama vipi? Mbwa nyinyi. Na inasumbua sana bima ya afya kwa uchawi wenu.
Sio, hebu nitizame kwanza, mvuta bangi hajanitia kucha hapa.
Dada bwana niache na mimi nafunga bima ya afya. Yaani pa dakika mbili ikipita tu hapa kitu kinaingia kwenye mwili. Oh, unafikiri nikichelewa hapa na huu ndio uzima wangu mimi.
Na leo kakata ubongo wako sio kama tawala kwa usalama.
Dada mimi sitaki.
Sasa kwani uongo mdogo wangu? Naye kaikwanyua wewe modula hebu langa hata sijui. Wage wage ndio umeanza upya.